Ni takriban miezi 8 tangu kutokea kwa ajali ya moto katika soko hilo uliounguza vibanda 117 na kusababisha hasara kubwa kwa wanakaragwe, hali iliyosababisha wafanyabiashara hao kurudi nyuma kimaendeleo. Katika hali isiyotegemewa, majira ya saa 9 usiku wa kuamkia leo, muda ambao kila mtu anakuwa amepumzika katika maeneo yake ya kujidai isipokuwa walinzi wanaokuwa lindo la usiku, ulizuka moto mkali ulioteketeza vibanda vyote vilivyokuwa katikati mwa soko hilo, vya mbao na vya matofali vilivyokuwa na nafaka pamoja na mali mbalimbali ambazo hazikuweza kunusuliwa kwa ukubwa wa moto ulivyokuwa.
Sijawahi kuona. Ah, ndugu yangu, zimamoto gani bana, wewe tena ishia hapo.
Akitoa tathmini ya awali, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, Deodata Augustine, amesema kuwa makisio ya mali zilizoteketea na moto ni zaidi ya shilingi milioni 80 na kuongeza kuwa chanzo cha moto huo bado hakijafahamika.
Kwamba umetokea moto ambao mpaka sasa hivi hatujaweza kujua sababu yake, hatujaweza kujua chanzo chake, na umeanza kwenye majira ya saa 9 usiku kama mnavyoona tu katika eneo hili la tukio, mali nyingi zimeteketea. Na kwa kifupi tu, mpaka sasa hivi kwa tathmini ambayo tumeweza kuifanya ya muda mfupi ni kwamba hasara ambayo tumeweza kuigundua ni kwamba kwa vibanda kwa upande wa yaani hadi sasa tathmini ambayo tumeweza kuifanya ya mali iliyoteketea inakisiwa kuwa ni shilingi milioni 80, yaani mazao ya nafaka, mazao ya mboga mboga pamoja na matunda na nguo na bidhaa za dukani. Lakini pia tumeweza kufanya tathmini na kugundua kwamba kwa upande wa vibanda thamani ya mali ambayo imekwisha haribika mpaka sasa hivi ni milioni 52, na kwa upande wa meza ambazo akina mama mara nyingi wanauza vyakula na mboga mboga.
Katibu tawala mkoa wa Kagera, Diwani Athman, amewapa pole waathirika wa janga hilo la moto na kusema kuwa wameshaagiza iundwe timu ya uchunguzi ili kuchunguza chanzo cha moto huo wa mara kwa mara katika soko hilo, huku mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa akiiomba serikali kuangalia wajasiriamali hao na kuweza kuwawezesha.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari ameshatoa maelekezo kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, iundwe kikosi kazi, task force, ambayo itafanya kazi usiku na mchana ili tuweze kujua ni kwa nini moto mara kwa mara kwenye soko hili, na uongozi wa mkoa kwa ujumla wake tunahitaji kujua hilo, kwa nini moto unaendelea kutokea hapa. Mara ya kwanza mwezi wa 4, hii ni Januari, ni kwa nini? Kazi hiyo itafanyika kwa sababu timu imeshaundwa. Tunachohitaji kutoka kwenu wananchi ni kupata ushirikiano.
Wananchi walikuwa wamejiajiri, familia zao zilikuwa zinategemea hapa, kila kitu kimeungua. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli wanatia huruma, hawajui wanaanzaje maisha upya. Sasa hivi ni Januari, watoto wanaenda shule, hawajui watalipa ada namna gani. Kwa hiyo nipende kuiomba serikali kwa wepesi iliyoonyesha kwa kuja kuangalia maafa. Nipende kuiomba ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kitengo cha tume ya National Economic Empowerment Council watusaidie tuje tukae na wajasiriamali hawa, tuangalie namna gani tunaweza tukarudisha katika hali ya kujitegemea.
Akiongea kwa niaba ya wafanyabiashara, mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Bwana Wilfred William maarufu Kabaju amesema kuwa wamepigwa na butwaa wasijue la kufanya kutokana na ajali hiyo na kuiomba serikali kutowatupa, kwa maana walio wengi walikuwa wakiishi kwa kutegemea biashara hiyo.
Kumeunguliwa soko hili leo ni hatua ya pili karibu kwa mfululizo. Kwa maana hiyo sasa hivi tulipo hapa hatuna kile wala lile ili wala lile, ili kuweza kujua hatua zipi zitaweza kuchukuliwa ili wananchi wangu wetu wa wajasiriamali kujua lipi litakaloendelea. Kwa hiyo tumepata uongozi wa serikali, tumejaribu kushirikiana na wajasiriamali.
Nikiripoti kutoka wilayani Karagwe mkoani Kagera, naitwa Bashiru Kaboyo, Sayari Imani.